Abi Abdirrahman Abdillah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam. Hadithi iliyopokelewa na Abi Abdirrahman Abdillah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, Allah awawie radhi awaridhie wawili hao. Qala, anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, siku moja niliwahi kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqulu, akisema buniyal islamu ala khamsin, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Uislamu wote nguzo zake ni tano, kama lilivyokuwa jengo lina nguzo. Hikma ya kuweka nguzo ama lengo ya kuweka nguzo ili jengo lisiyumbe au lisianguke, basi Uislamu nao una nguzo tano. Ukivunja moja katika nguzo hizo, basi umeubomoa Uislamu. Nguzo ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema shahadati an la ilaha illa Allah, ni kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammadi ni mtume wa Allah, wa iqami salati, na kusimamisha swala, wa itai zakati, na kutoa zaka, wa haji lbaiti, na kuhiji Makka, wa saumi Ramadhana, na kufunga mwezi wa Ramadhan. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii amepokea al-Imamu Bukhari na al-Imamu Muslim. Hadithi hii maelezo yake ni kama maelezo yaliyopita, isipokuwa hapa imeongezwa tu kwamba bunya al-Islam ala khamsa, Uislamu umejengwa katika nguzo tano. Kwa maana ukitoa nguzo moja miongoni mwa nguzo, basi umeubomoa Uislamu. Kama ilivyokuwa jengo lina nguzo, limewekwa nguzo ili kuzuia jengo lisianguke, basi hivyo hivyo Uislamu nguzo zake ni tano. Ili Uislamu ukamilike ukae sawa, ni lazima mtu azitekeleze nguzo hizo. Mafuhumu mengi au maelezo mengi tumeeleza katika hadithi iliyopita pale. Insha Allah biidhnihi, katika darsa inayofuata tutaendelea na hadithi ya nne. Wallahu waliyu tawfiq wa hadha salam.